Tunasema kwamba soka limehamia ni upande wetu. Unajua mbwa kulia kupokezana. Kwa hiyo tumelia kwa miaka 4, lakini kwa sasa hivi wananchi na hakika wote tuna furaha. Kama siku ya leo tumeona Mayele pale kafanya yake, katupia mbili, simeona eh? Na mechi ilianza ilikuwa ngumu sana. Umeona eh? Spidi walioanza nayo ni kubwa sana, lakini tunashukuru Mungu ubingwa upo kwetu, kwa sababu na hakika tusingekuwa mabingwa tungewapa msemo sana Makolo. Lakini hii imekuwa ni funzo kwa Makolo, na yote atakayekuja mbele yetu sasa hivi sisi tunachinja.
Wewe kama shabiki wangu, furaha yako ikoje sasa? Maana miaka 4 unaona ile furaha kwa wenzio.
Mimi furaha yangu ni kubwa sana yani, kwa sababu nishalia ni sana nyuma huko. Umeona nilikuwa nakuja uwanjani lakini hamna kitu, lakini sasa hivi dhambi ya nyuma yote nishasahau. Yani sasa hivi najua mtu. Yani umeona hivyo ni raha tunakuwa na Yanga na mimi ningependa serikali yetu kidogo, Mheshimiwa mama yetu Rais Samia Suluhu angetufikiria siku ya kesho, angepumziko, tungefurahi au tungechelewa hata kuamka. Ni hayo tu.
Tunasema kwamba ile miaka 4 ikakufanya uingie kinyongo kuto kushangilia mpira. Unaona miaka 4 tuna ubingwa aina yote.
Ni kuna siku kutokea ni kwa kila nikija uwanjani tunachezea, kila nikija uwanjani kuna siku niliingia kwenye gari nililia sana. Nikasema ni kwa nini mimi Yanga ananifanyia hivi? Lakini kumbe video vyangu nilikuwa na subira uvuta yetu. Na kweli tumesubiri, na sasa hivi ni msimu wetu na ni wakati wetu. Yeyote atakayekuja mbele tunafunga.
Umemtaja leo amefunga goli zake mbili. Kuna watu walikuwa wanamshangilia Mpole maana ya kuwa pale juu, lakini Mayele sasa kamfikia na amempita. Neno la kuambia timu Mpole wanamshangilia Mpole.
Sasa hivi hatuwezi kumzungumzia tena Mpole, sasa hivi ni Mayele tu. Yaani sasa hivi ni Mayele, mambo ya Mpole tena tuyasahau, kwa sababu ni magoli mangapi amefunga leo?
Mzee wa Mikito Nunu.